Kauli ya mama singeweza kuipinga hata siku moja, na ninamwomba Mwenyezi Mungu nisiweze kuipinga hata siku moja.
Bwana Jumbe Idd alianza kuvaa nguo nyeupe mwaka 2006 baada ya kuingia katika majukwaa ya kisiasa na kuweka wazi nia yake ya kisiasa kwa mama yake mzazi.
Sasa nilipomueleza kwamba mama, mimi nahitaji kuwa mwanasiasa, napenda sana siasa, mama alifurahi sana. Mimi alinipeleka kwa fundi, kunipeleka kwa fundi, fundi akanipima shati, mimi hatimaye nikaondoka. Mara niona mama ananiletea shati. Shati ni shati jeupe. Mimi nikafurahi, nikavaa shati ile jeupe. Nitafuta suruali, mama akaninunulia na suruali tena jingine hapo, nikaa nimevaa suruali jeupe. Mama akaniambia akasema, unaona ulivyovaa hivi? Baba yako alinunulia gauni jeupe wakati tunaenda kwenye mkutano, Nyerere amekuja pale Mayunga. Hili shati nimechukua gauni langu ambalo babako alinunulia wakati ule, ndio nimekushonea nini shati. Napenda uvae kama babako alivyopenda mimi nivae.
Licha ya kueleza kuwa alishonewa shati jeupe kwa ajili ya shughuli za kisiasa, lakini alitoka mara kadhaa bila kuvaa nguo hiyo, hali iliyopelekea kukumbushwa na mama yake mzazi.
Nataka kutoka ndani, mama kanita. Akaniambia hapana, njoo. Nilikutafutia shati, mimi nikushonea shati. Shati hilo ulivae kila unapotaka kwenda kwenye mikutano. Vaa hilo shati. Au ulipendi? Nikamwambia mama, kuanzia leo mimi nitavaa nguo nyeupe kwa kuwa umefanya nini? Umenipendelea kuvaa nguo nyeupe. Mama akaambia mbeleni huko nitakuja nikueleze. Nikamwambia sawa. Mimi nimevaa nguo nyeupe kuanzia wakati huo.
Uvaaji wa nguo nyeupe umemweka karibu na watu na wapo wenye hisia tofauti kutokana na uvaaji wa nguo hizo.
Kuna wengine wanasema nina majini. Kuna wengine wanasema mimi ni mganga wa kienyeji. Yaani kila mtu ananisema jinsi anavyofanya nini? Anavyojua. Na mimi ninapokea.
Siku moja nikamuuliza, hivi White, mbona sasa hivi unapendelea kuvaa hizi shati nyeupe? Anasema, bwana baba, napendelea kuvaa shati nyeupe. Mama ameniambia hii liwe ndio vazi langu, na ananiambia nikifa kwenye kaburi yangu upande mti ambao utakuwa ni mti wa matunda, kila mtu atakula pale. Kisema huyo mama kalifikiriaje hilo swali? Anasema basi ndiye akukwambia ni mti gani? Akanambia akunambia, amesema nitanambia. Basi sasa nasikia siku moja akamuita akasema, Jumbe, ninavyojisikia naweza nikaondoka, lakini mti niliokuambia upande kwenye kaburi langu ni wewe.
Bwana Jumbe anakiri kazi kubwa inayofanywa na familia yake pamoja na marafiki zake ambao wamekuwa wakimuunga mkono kutokana na mtindo wake wa uvaaji nguo nyeupe.
Kuna wakati uchumi, maana mimi ni mtu mdogo sana. Katika uwezo wa kipato, pato langu ni dogo sana. Lakini napotoka watu wengi wananijaji wafikiri mimi na pato kubwa sana. Kwa hiyo Mzee Abdu Kagasheki nilikuwa naye katika mahitaji yangu yote niliyokuwa nikihitaji ya kuendesha familia, alikuwa ananiwezesha sana.
Bwana Jumbe Idd Kiza anayefanya shughuli zake katika soko kuu la Bukoba amesema kipindi cha mvua anaweza kuvaa nguo nyeupe na kuzirudia kwa siku 4 na kipindi cha kiangazi anavaa nguo hizo kwa muda wa siku 2. Benson Eustace, Habari Weekend.